Tawbah Islamic Online TV, Nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Ewe ndugu yangu Muislamu ambayo bado unaendelea kuwa katika dhulma, ni lini moyo wako utamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ewe ndugu yangu Muislamu ambaye umezama katika uchafu wa zina, ni lini utajitoa na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ewe ndugu yangu ambaye umezama katika wimbi la ulevi, ni lini utajitoa ukamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, haujafika wakati moyo wako ukaingiwa na khushu' na unyenyekevu ukarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ewe mwanamke ambaye unatembea bila mavazi ya stara, ni lini moyo wako utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ewe mwanamke ambaye unamfanyia khiana mume wako, ni lini moyo wako utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ewe ndugu ambaye umewadhulumu ndugu zako katika mirathi, ni lini moyo wako utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ewe ndugu ambaye umekata mahusiano na undugu wa nasaba na ndugu zako, ni lini moyo wako utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, haijafika wakati nyoyo zetu zikarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu? Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Sa'd ibn Sa'd as-Sa'idi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atani Jibrilu alayhi salam faqal, alinijia Jibrilu alayhi salam akaniambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi unavyotaka lakini mwisho wako utakufa. Wahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, mpende yoyote unayemtaka lakini mwisho wake utaachana naye. Wa'mal ma shi'ta, nafanya unachotaka, fa innaka mujzi bih, lazima utalipwa kwa yale ulikuwa ukiyafanya. Thumma qal, kisha akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, sharaful mu'min qiyamuhu bil-layl, utukufu wa Muislamu ni kusimama kuswali usiku, wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas, na utukufu wake ni kuachana na yaliyopo katika mikono ya watu. Ndugu zangu Waislamu, lini tutazinduka kwa muda wa kurudi kwa Allah umewadia? Ewe ndugu yangu ambaye unaishi katika madhambi, muda wa dunia ni muda mfupi sana ukilinganisha na maisha ya kaburini na maisha ya akhera. Tuzinduke na turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunyenyekea kwake. Ndugu zangu Waislamu, hadi lini tutaendelea kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika biashara zetu, katika maisha yetu, katika kazi zetu? Ni lini nyoyo zetu zitalainika kwa kuleta taa na maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alam ya'ni lilladhina amanu, je, haujafika wakati kwa wale walioamini, an takhsha qulubuhum, nyoyo zao zinyenyekee, lidhikri llahi, kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama nazala min alhaq, na katika yale yaliyoteremka katika haki. Ndugu zangu Waislamu, maisha yetu hapa duniani ni maisha ya kupita, ni maisha mafupi sana, na maisha ya barzakh ya kaburini ni maisha marefu sana. Je, tunangoja mpaka tuingizwe ndani ya mwanandani halafu ndiyo tushtuke? Bado tuko hai, bado tuna rasilimali ya uhai. Hii ndio fursa ya kuweza kubadilika na kujikurubisha na kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukijisahau na tukiingia kwenye mughafala, ndugu zangu Waislamu, tutakuja kuzinduka wakati ambao itakuwa ni too late, hakuna mabadiliko tena. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an siku ambayo tutafikwa na umauti. Allah anasema hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka itakapofikia siku hiyo mmoja wenu mauti. Qala rabbi irji'uni, atamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu nirejeshe, la'alli a'mal salihan fima tarakt, huenda nikafanya mambo mazuri Ambayo nimeacha sikuyafanya wakati nikiwa niko hai. Kalla, Mwenyezi Mungu atasema kamwe, innaha kalimatun huwa qailuha, haya ni maneno tu wanabwabwaja anayazungumza. Wa min waraihim yaumaidhin barzakhun ila yaumin yub'athun, lakini huyu atakuwa katika kaburi mpaka siku ya kufufuliwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza, qala kam labithtum fil ardi adada sinin, hivi mliishi miaka mingapi ardhini mpaka mkajisahau kiasi hicho, hamkuweza kukumbuka kwamba kuna siku moja mtakuja kusimama katika kisimamo hichi? Kam labithtum fil ardi adada sinin, mmeishi miaka mingapi? Qalu labithna yawman au ba'da yawm, tutasema tumeishi siku moja au nusu siku. Fasalil adin, hebu waulizeni wenye kuhesabu kama tuko sawa sawa. Mwenyezi Mungu atatuambia kwa kutudhihaki, qala in labithtum illa qalilan, kumbe hamkukaa ardhini isipokuwa muda mdogo sana, nusu siku au siku moja. Lau annakum kuntum taalamun, lau mngekuwa mnajua kwamba maisha yenu ya ardhini ni mafupi, msingeyapa umuhimu mkubwa. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi nyinyi mlidhania kwamba sisi tumewaumbeni mchezo mchezo, mkae muishi mstarehe? Afahasibtum annana khalaqnakum abatha, mlidhania tumewaombeni bure. Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba kwetu hamtarejeshwa. Ndugu zangu, haya ni maswali ambayo tutakuja kuulizwa wakati huo hatuna uhai na hakuna fursa tena, lakini fursa tunayo hivi sasa hivi ya kufanya nyoyo zetu zirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumnyenyekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, ameacha milango yake wazi kwa kusema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema wewe Muhammad, kuwaambia wale waja wangu ambao wamefanya fujo, wamefanya madhambi, wamefanya maasia katika nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwingi wa msamaha. Ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulainishe nyoyo zetu, tunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha maasi, tutubu tauba za kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku ndugu zangu, tunawasindikiza ndugu zetu makaburini, tunaona alama za wazi wazi za safari ya mwisho ya kila mwanadamu, lakini nyoyo zetu zinaingiwa na mughafala, tunaendelea katika maasiya kama vile tuna ahadi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe maisha yetu ni sawasawa na nusu siku au siku moja.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.